Ni afueni kwa wakazi wa Ntabasi Sereolipi huko Samburu Mashariki kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa maji eneo hilo na serikali ya kaunti ya Samburu. Wakazi hao wamekuwa wakitaabika kwa muda mrefu na kulazimika kutumia maji yasiyokuwa salama kwa matumizi ya binadamu, hali ambayo imechangia madhara ya kiafya kwa wenyeji. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit aliwaongoza wafugaji wa Ntabasi Sereolipi Samburu Mashariki kukata kiu. Wakazi wamekuwa wakihangaikia maji kwa matumizi ya nyumbani na mifugo kwa muda mrefu.
Tulikuwa tunatumia hii maji na hii maji ni ya chumvi sana, na ilikuwa inatuharibu sana. Watu walikuwa wanatumia hii maji na hii maji si mzuri kwa mwili. Watu wamepata shida ya kidney na mkojo pia, lakini tunashukuru sasa county government kwa sababu wametusaidia sana, wametuletea maji, wameweka hii maji distillation, tumepata maji fresh sana.
Sasa ikunyiki mpaka saa ingine unaenda town unakunywa hiyo maji na ni kama tena inaisidisha, unaenda kutafuta fresh huko kununua. Sasa tunashukuru basi yeye imetufungulia leo, sababu hii maji imetuhangaisha na nini na chumvi sana. Tunashukuru kabisa.
Wataalamu wa maji wamesema maji hayo yalikuwa hatari kwa maisha ya wakazi wengi.
The fluoride also in the water was very high. The manganese was also very high. The machine has been able to reduce all those chemicals. They cannot consume the water that is fresh. It is as fresh as the mineral water that you purchase over the counter. They can actually, according to the way we are speaking to the young people in the community, very soon they are going to install a packaging machine here. They can be able to package their own water and sell around.
Zaidi ya familia 3,000 sasa zitashusha pumzi, kwani hazitalazimika kusafiri mwendo mrefu kusaka maji.
We have done this because of the challenges communities face here. One is the water that has been used here was not good for human consumption. It contributed to various diseases, kidney stones, and livestock. So we have been able to do this to improve the livelihood of the community here so that they can utilize water at a very close distance.
This is an area with about 3,500 households. Hii maji itasaidia hao sana. Most times when we do borehole drilling, when we do the salinity test, chumvi inakuwa iko juu kidogo. But we've been able to do the reverse osmosis thing, na sasa maji ni safi kabisa. Kama unaona kina mama wanaendelea kuchota na kufurahia maji.
Hata hivyo, takwimu zinaashiria kuwa zaidi ya 70% ya wakazi wa maeneo kame nchini wanakumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Wafugaji wanaposhabikia afueni ya kukata kiu ya maji, matarajio ya wengi ni kuwa serikali itawezesha usambazaji wa maji hadi mashinani ili kuondolea dhiki ya kupata maji. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Ntabasi, Samburu Mashariki.